تعريف المقامات.
تعريف المقامات.
تعريف المقامات.
تعريف المقامات.
تعريف المقامات.
وما المقامات؟
وما المقامات؟
هو عبارة
هو عبارة
عن مجموعة
عن مجموعة
من نغمات
من نغمات
وأصوات مرتبة.
وأصوات مرتبة.
هو عبارة
هو عبارة
عن مجموعة
عن مجموعة من نغمات
من نغمات وأصوات مرتبة.
وأصوات مرتبة.
هو عبارة
هو عبارة
هو عبارة
هو عبارة
عن مجموعة من نغمات وأصوات مرتبة.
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 إن المقام هو الأساس الذي
إن المقام هو الأساس الذي
تبنى عليه الألحان.
تبنى عليه الألحان.
إن المقام هو الأساس الذي
إن المقام هو الأساس الذي
تبنى عليه الألحان.
تبنى عليه الألحان.
أساسه كامل
أساسه كامل
ذي ثمانية أصوات.
ذي ثمانية أصوات.
أساسه كامل
أساسه كامل
ذي ثمانية أصوات.
ذي ثمانية أصوات.
وهذا الصوت الثامن
وهذا الصوت الثامن المضاف
المضاف يكون جوابا للصوت الأول
يكون جوابا للصوت الأول
الذي هو القرار.
الذي هو القرار.
أساسه كامل
أساسه كامل
ذي ثمانية أصوات.
ذي ثمانية أصوات.
وهذا الصوت الثامن
وهذا الصوت الثامن المضاف
المضاف يكون جوابا لصوت الأول
يكون جوابا للصوت الأول الذي هو القرار.
الذي هو القرار. Do re mi fa sol la si do.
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 Do zako zipi, toni zako hizi herufi zisifanane sauti, lazima zipandane ngazi. Ndio tukasema pale. Do re mi fa sol la si do.
Do re mi fa sol la si do.
Do si la so fa mi re do.
Do si la so fa mi re do.
Ta ra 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 ra. Zinapandana, kuna herufi zinapandana. Ta ra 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 ra. Hapo ndipo kucheza napo hapa Ramani, kazi hiyo ndio nayo. Ta ra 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 ra. Ta ra ta ra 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 ra. Unaona nimetoa bayati katika re, imetoka katika rasti. Ina maana hapa katika bayati kitaka kurudi rasti rahisi, kwa sababu sinalinda. Umeelewa vizuri?
Naam.
Do re mi fa sol la si do.
Do re mi fa sol la si do.
Do si la so fa mi re do.
Do si la so fa mi re do.
Do re mi fa sol la si do.
Do re mi fa sol la si do.
Do si la so fa mi re do.
Do si la so fa mi re do.
Do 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 rasti. Do re mi fa sol la si do. Do si la so fa mi re do. Do re do re mi fa sol la si do. Do si la so fa mi re do. But do Re mi do re mi fa sol la si mi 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 sika ti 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 ri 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 ri. Do re mi fa sol la si do. Twende hapo.
Do re mi fa sol la si do.
Do re mi fa sol la si do.
Do re mi fa sol la si do.
Do si la so fa mi re do.
Do do si la so fa mi re do.
Do re mi fa sol la si do. Do si la so fa mi re do.
Do re mi fa sol la si do. Do si la so fa mi re do.
Ah, tena.
Do re mi fa sol la si do. Do si la so fa mi re do.
Ah.
Do re mi fa sol la si do. Do si la so fa mi.
Imba utavyoimba, iwe sika, iwe bayati, iwe rasti, iwe nini, iwe nini, iwe nini, iwe nini, lakini lazima ufike katika do, do ya pili ambayo yenyewe ni kiongezeo. Hatujafasiri ile.
Ndio.
Taarifu almaqamat, utambuzi wa maqamat. Maqamat ni jamu almaqam, ni wingi wa maqam. Ukisema maqamat maana yake maqam nyingi, ukisema maqam maana yake moja. Tumeelewana vizuri? Nini maqam au nini maqamat? Huwa ibaratun, ni kile kipengele, kifungu cha sheria. Siku zote ikiwa kipengele au kifungu cha sheria, ina maana hiyo ni sheria imetengenezwa kwa ajili ya lile jambo. Huwa ibaratun, ni kile kipengele, am majmuatin min naghmatin, kinachotokana na mkusanyiko wa toni. Naghma manake toni ile. Ping, mm, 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 mm. Hii sio toni, maanake haiainishi sauti. Unaweza kujua kama bayati au sika rasti, huwezi kujua, sio toni, sio toni. Toni ni ile mm, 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 mm. Zile ndio nini? Toni ndio naghmati. Huwa ibaratu, ni kile kipengele au kifungu kinachotokana na mkusanyiko min naghmatin wa toni wa aswati murataba, na sauti zilizopangwa, zilizopangiliwa. Ndio maana maqamati. Tumeelewana vizuri? Innal maqam, hakika maqam huwa al-asasu alladhi tubna alayhi al-alhan, ni ule msingi ambao zimejengewa sauti, kwamba sauti hizi zimejengewa nini? Msingi. Umenielewa? Msingi maalum ndio zikaitwa makamati. Sauti ile unamwitia wewe mshindo wewe, wewe mshindo wewe, ile sio makamu, sio makamati. Umenielewa vizuri? Ile ni sauti ya kawaida. Sauti hizi zilizo katika mpango ambazo zimejengewa msingi maalum, hizi ndio zipo katika nini? Makamati. Innal maqam, hakika maqam huwa al-asasu alladhi tubna alayhi al-alhan, ni ule msingi ambao umejengewa nini? Sauti. Asasuhu kamili, na msingi wake kamili, dhi thamaniyati aswati, ni ule wenye sauti nane. Wenye sauti nane. Kutoka do mpaka do utapata sauti ngapi? Nane. Umenielewa eh? Utapata daraja nane. Wa hadha sautu thamin, na hii sauti ya nane almudhaf, ni kiegemeo au ni kiongezeo ambacho kinakuwa yakunu jawaba li sauti alawwal, ambacho kinakuwa jawabu ya sauti ya kwanza. Ndio maana hapa sauti hii inajirudia ile kule, isipokuwa hii inakuwa juu, ile inakuwa chini. Do re mi fa sol la si do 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 re mi do do. Umenielewa eh? Ukitaka kwenda do ya nyingine unaona do re mi fa sol la si do, unapata nyingine vile vile. Tumeelewana? Kwa hiyo ya nane, wa hadha sautu thami, na hii sauti ya nane almudhaf, kiegemeo au kiongezeo, yakunu jawaba li sauti alawwal, ambayo inakuwa ni jawabu la sauti ya kwanza, alladhi huwa alqarar, Ambayo yenyewe hiyo ni qarar. Kwa hiyo sauti ya kwanza inakuwa qarar. Sasa shekhe, wewe unapewa kughani, umenielewa vizuri? Rasti, alafu unaanza kughani na re, yani unaanza na sauti, unaanza na mizani ya pili, yani unaanza na daraja la pili, ufiki mbali. Sisi tunakusikiliza tunasema ndio kishamaliza huyu hapo kesha. Mwamba X hapo anakuambia huyu habari yake imekwisha, tunatizamana bana, kesha hapo hapo, kwa sababu wewe umeanza na nini? Umeanza na re ya rasti. Kaswida ni rasti, wewe ukaanza na re ya rasti, ukuanza na do. Lakini ukianza na do una enjoy. Umeelewa vizuri? Ukianza na do, kaswida yako ni rasti na ukaanza na do ya rasti, unafanya nini? Una enjoy. Lakini ukianza na re ni tayari umeshajifunga. Umeelewa vizuri? Yaani huna jipya. Ndio hapo utahangaika, utakwenda huku, utakwenda huku, watu wanakutizama. Umekwisha kwa sababu wewe umeanza na re. Kadri unavyotumia madaraja ni kwamba unajifilisi kitu. Haya madaraja kadri unavyoyatumia unafanya nini? Unajifilisi kitu. Ndio maana wale waghaniji wa zamani anatulia sana hapa. Anafanya nini? Anatulia sana hapa. Yaani anajilimbikizia. Umenielewa? Lakini kidogo tayari ti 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 kushafika mpaka hapa. Haya, sisi tunakusikiliza. Ndio kwanza mstari wa kwanza wameanza kughani. Haya, unaingia nini tena? Unarudi tena kule kule, unarudi hapo. Unarudi tena kule kule, unarudi hapo. Una jipya. Umeelewa vizuri? Unatakiwa utulie hapa. Tulia hapa. Cheza hapa katikati. Cheza hapa. Cheza hapa katikati wewe wala usifanye haraka. Alafu baadaye unapanda kidogo kidogo, kidogo kidogo, kidogo kidogo, kidogo kidogo. Sasa ukitaka ndio unaingiza sasa vile vitu vyako wewe vile vya kharijia. Kurdi zako nini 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 mle. Na hawandi zako unazitia mle katika rasti yako, katika nini vile vionjo, kwa sababu vile ni nini? Ni vionjo. Umeelewa vizuri? Nafikiri nimeeleweka hapo.
Umeelewa?
Almaqamatu raisia, yani makamati kuu, makamu kuu. Makamu kuu. Na wa hadhi hiya almaqamatu sharqiyya, na hizi ni makamu zetu sisi mashariki, na kuna nyingine gharbia, hizo za Kihindi na nini kwa watu. Hizi ni makamu zetu sisi kuu, yani ni hizi. Majmu'atu fiha fi hadhihi raisia, الرئيسية majmu'atun fi hadhihi aljumla, zimekusanywa au ni zenye kukusanywa katika jumla hii. Makamu kuu ni zenye kukusanywa katika jumla hii. Ukisema sunia bi sahar, sunia bi sahar, nasema wote sunia bi sahar. Ehe, aswadi aswaba, sema swaba, aswaba, annahawandi, alajam, albayat, asika, alhijaz, arrast. Sema rast hiyo, wengine wanasema nini? Riwaya zipo nyingi. Sunia bi sahar, aswaba, annahawandi, alajam, albayat, asika, alhijaz, arrast. Kuna mwenye swali katika hizi makamati tena? Naam.
Labda mahali msemaji mkuu umechoka sana.
Naam.
Singine sio hata sauti, lakini ugonjwa hizi sauti tuna hamu nazo.
Tayeb. Tayeb, tayeb.
Ulipita katika ile do re mi fa sol la si do.
Sido. Naam.
Usema kipengele cha kwanza cha do ile mtu ataagazi sana pale. Sasa ulipita katika mfumo wa sauti wa maneno yale. Sasa nilikuwa na hamu kidogo kupata kama kinaka la kwa ufupi katika hii ngazi zile za mpito.
Kuanzia pale katika ile do,
Katika ghuna daraja za kughani.
katika
Daraja za kughani kila mtu ana ujanja wake mwenyewe. Daraja za kughani kila mtu ana ujanja wake. Nikisema hivyo nyinyi wana waghaniji wote washanielewa kwamba unapofika katika do unatakiwa lazima utulie. Ajmala minka lam tara qattu ayn أكمل منك لم تلد النساء لم تلد النساء أجمل منك لم تر قط عيني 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 أكمل منك لم تلد النساء لم تلد النساء أجمل منك لم تر قط عيني عيني. Yani unacheza tu pale, lakini ukitaka ajmala minka lam tara qat ain, ujue tayari unaitafuta hiyo. Sasa wewe ukianza mwanzo mwanzo na kule unaona bwana, au aidha ukaanza doya yani re ya watu watakutizama, lakini wanajua kwamba wewe ukuwashibisha kitu.
Kweli.
Naam.
Msako ile do ile ni rasti. Ndio.
Ehe.
Ile re ni bayati.
Sasa hizo ni daraja za sauti tofauti. Sasa hizo unakuja mpaka unafika huko, na sio lazima kwamba itoke rasti tu hapa hapa kwenye do hapa inatoka rasti, inatoka ajami hapa na inatoka na hawandi hapa hapa. Umenielewa vizuri? Inategemea kwamba do atashirikiana na nani, umenielewa, ili kupatikana na hawandi, ili kupatikana ajabu. Lakini wote wanaanza na hapa rasti, na ndio maana unaona watu wengi mtu kasida yake na hawandi anakimbilia katika rasti kwa sababu meja kama tunakusudia kwamba lahanu ni sauti maalum ambayo yenyewe takhruju au yakhruju min alkhayshum, sauti ambayo inacheza nao. Unanisikia? Yaani huku ni huku na hapa, ni huku na hapa. Salla alaika Allahu ya jina. Umesikia? Umesikia? Sio hiyo. Hiyo sasa ndio sauti jaufia. Hiyo ndio sauti ya kawaida ya kumwitia mtu. Hiyo. Lakini lahnu inna al-maqama huwa al-asas alladhi tubna alayhi al-alhan.
Mwalimu, unaweza ukayaghania hiyo taarifu hata katika Unafundisha pale
Ndio sisi tulikuwa tukifanya zamani. Sisi ndio tulikuwa tunapita humo, hata kama tajwidi unapita humo.
Kuyaghania
Yushtaratu an yakuna almudgham walmudgham fi min kalimati wahida.
Unafundisha.
Sasa wa in kana min kalima
Na vya maalim apite na yale shai nani hizo haya maneno haya katika ngoma zake.
Sawa.
Unafundisha wasomi.
Ukipita unapita
Unafundisha huko.
Na humo humo
Leo kaja na maneno gani leo?
Huku dufu inapigwa.
Huku unagonga pale.
Na dufu tena.
Ndio.
Huyu amekusudia shughulini yani.
Shughuli katika
Shughulini ukanie maneno haya makubwa.
Sana.
Jamani, kazi nayo.
Inawezekana, inawezekana bali.
Inawezekana.
Ndio vizuri.
Sasa unafundisha.
Unafundisha kwa vitendo. Una maneno vitendo juu.
Mwalimu kazi unayo.
Nini naghma? Ni zile ni kusudia naghma zinakusudia nini?
Tumezoea naghma kwamba naghma ndio yani anwaul aswat. Naghma gani bayati, naghma gani, lakini maana yake naghma ni toni. Sautu murataba, sautu murataba ndio lahnu, yani maqam. Unaelewana? Lahnu. Kwa hiyo naghma ni toni. Maqam gani? Maqam bayati, maqam sika. Si wenyewe tumezoea naghma gani? Bayati bwana, sika. Sawa sawa, toni gani? Bayati, sio mbaya, lakini naghma inakusudiwa ile toni yoyote. Umeona eh? Unaona? Ya Una haraka wewe kwenda kule juu. Ukienda kule juu kushamaliza, kushafilisika.
Na watu wengi hawajaenda juu hapo.
Ya
Ndio kila kitu.
ya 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 ya
Niko darasani, niko darasani.
Hapo sasa ndo unanyanyuka. Ya unaitafuta doo sasa ya rasti. Ya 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 ya. No. Mtu mwenye nguvu kama vile anakwenda pale kwanza unacheza na doo yako ile kwanza, ili usifike huko haraka, ndo lazima utie vile vionjo. Si umeona pale natia kionjo cha Nahawandi, natia kionjo pale cha Ajam, natia kionjo. Sasa wewe kasida yenyewe unatunga Ajam, alafu unatia kionjo cha nini? Rasti.
Kuna mtu mmoja siku moja ananiambia, eti ukianza shuti bwana, yaani shuti wewe bwana, nikamwambia basi sijafundishwa hivyo. Na ukianza unaenda kwenye moja kwa moja.
Juu. Hapo ni mwalimu.
Naam.
Kwenye do. Yule mfano anayeanzisha kaswida. Manake yeye ile kaswida anaitumia do.
Do.
Mwanzo mwisho.
Manake mtu kama hajui, kama hana mizania. Unajua sisi tumegawanyika makundi haya mawili au matatu. Kuna mtu wanasema yupo katika Ala tabiati salima, yani fi mizania al-aswat. Kuna mtu tabia yake ipo salama katika mizania ya sauti, umeelewa vizuri? Anapata do hii ya kwanza na anapata do ya pili. Huyo mtu tabia salama. Na wanasema yule ana nini? Wenyewe mnaitana ana nini? Stereo. Sauti yake yule stereo. Umeelewa? Lakini kuna mtu ujue hii do hii hapati ya kasida ile ya kwanza. Sasa yeye ndio mnamwambia ya kuanzisha ni kasida. Kama ni rasti anaanza na mi. Umeelewa vizuri? Kama ni rasti anaanza na siku akikupunguzeni kidogo kunusuruni ataanza hapo. Jue kasida nyinyi mmekwisha siku hiyo. Hamwitiki. Unaona? Lakini wapo wale ambao wao na mizania kina Muhammad Jembe. Yeye ana zero, anaanza ana do na anapata do ya huku vile vile. Sasa hayo ni makundi mawili. Kuna mtu anapata do ya kwanza na ya mwisho vizuri, yani anapata zero base na anapata ananyanyuka nayo ile kasida anakwenda nayo. Na kuna mtu hapa hawezi kuanza nayo hii. Kwa sababu nyewe mkianza zero, yeye anaimba juu. Ndio wale wanaimba juu kina Ustadhi Hamdani wale. Umenielewa vizuri? Hilo ni kundi la pili. Lakini kuna kundi la tatu, wao wana flat kabisa. Yaani sauti yake haitulii katika do.
Sasa mfano wake, yani kasida kuna mtu wa kwanza labda ameghani. Tumeenda tumekata mtu wa pili. Yaani tunasema ni yeye, yani kwa yeye, yani tuseme ni lazima aanze juu au yeye mwenyewe anaweza katika doa.
Kwa nini anaanza juu? Kwa nini mtu wa pili anaanza juu baada ya kughani mtu wa kwanza? Kwa mfano mimi nimeghani sehemu ya kwanza, alafu sehemu ya pili nimemwachia mwanangu aghani. Kwa nini yeye anakwenda juu? Umeelewana vizuri? Maana lazima uwe na sababu ujue kwa nini unafanya kitu fulani. Mimi ninapoghani mara kwanza na nishajua kwamba mtu wa pili ataghani Abdurrahmani. Umeelewa vizuri? Mimi natakiwa nimalize gap zote zile za chini. Umeelewa vizuri? Nisipomaliza zile gap za chini, Abdurrahmani atazirudia. Atazifanya nini? Atazirudia. Na akizirudia ina maana kwamba yeye ataziradi.
Lakini wewe unajua.
Najua, si
Yaani wa pili anajua kwamba wewe kuna sehemu hukumaliza.
nisikilize vizuri nakwambia. Nidhani najua kwamba Abdurrahmani ataghani sehemu ya pili, mimi natakiwa nimalize zile gap za chini. Yaani yale mapito yale ya chini, zile ngazi za chini zile nifanye nini? Nifunge. Nikifunga yeye akitaka asitake atakwenda juu. Ajue asijue. Umeelewa vizuri? Kwa sababu atakuwa hana pale pa kufanya nini, pa kupita. Lakini mimi nishajua kwa sababu nataka yeye aende juu. Mimi sina nguvu za kwenda juu. Namwachia yeye nafasi ili afanye nini? Aende juu. Ndipo pale anafanya nini? Anakwenda juu.
Mfano wake na
Umenielewa vizuri? Sasa ikitokea yeye karudi chini, ujue atajipiga mwenyewe. Mmoja. Lakini kuna namna nyingine pia. Kwa mfano, naghani na mtu fundi ambaye sitaki kumhurumia, nataka nione yani anapambana kiasi gani. Hata yeye Abrahamu nataka atapambana kiasi gani. Mimi nafunga chini na juu. Nafunga chini na juu. Ndio kughani shekhe. Kughani lazima ujue mitego. Si mnaona mpira sasa hivi unachezwa ni science. Umeelewa vizuri? Una maana unaelezeka. Sasa na kughani ni hivyo hivyo. Ni kwamba mimi na kupita kwenye unapita nini katika zile accidental, ndio ile ile tunasema kwamba vile vionjo. Vile vionjo vyote wewe unapita, vionjo vyote wewe unapita. Umeshaelewa? Na juu unakwenda mpaka do ya mwisho, alafu unamaliza unashuka, mkiingia sehemu ya pili anatoka hizi saa gani. Sasa mtu fundi hakurupuki kwenda juu. Ukikurupuka kwenda juu umekwisha wewe. Umenielewa vizuri? Anaanza upya. Anaanza upya, anatafuta mapungufu yangu mimi niliyopita mwanzo. Anatafuta mapungufu yangu mimi niliyopita mwanzo. Mapungufu yapo katika namna nyingi sana. Usifikiri mapungufu yapo katika sauti tu. Mapungufu yapo kuanzia hiyo ya sauti, ile makhraju sauti, kwamba yeye alikuwa anatumiaje sauti yake na mimi nitatumiaje sauti yako.
Kama alitumia kama sauti yangu, katulia katika sauti vizuri, yeye alikuwa anatamkaje yale maneno yake wakati wa kughani? Umenielewa vizuri eh? Mimi natamka kwa fasaha, natafuta maneno mepesi alafu nachambua yale maneno fasaha. Almuradi yani unatafuta kitu ambacho kitakuwa nini tofauti, yani kitaonekana tofauti. Wale wasikilizaji wa pale usifikiri kwamba wanasikiliza milindimo tu ya sauti. Hawasikilizi, wanasikiliza vitu vingi. Vitu vingi sana wanasikiliza. Umeelewa vizuri? Hapo sasa unashindana mbinu. Huyu katika zile chachandu zake, accidental zake zile alikuwa anapitaje? Huyu na hawandi yake alipitaje? Yani vile vionjo kwamba alipitaje? Alimtumia nani? Alimtumia Muhammad Mauji. Salamu rahmatullah. Umenielewa? Alimtumia Muhammad, basi mimi natembea na Kipara. Mimi natembea na Muhammad Abdul Wahhab. Huyu alipita khawasi za nani? Basi mimi nitakuwa na Abdul Halim Hafidh, nitacheza na Abdul Halim Hafidh hapa. Almuradi unatafuta mbinu nyingi kama mtu umeshindana naye. Kama ukishindana naye basi, kama sio mshindani basi unapiga tu kitaka. Unajibu. Tafunika.
Na sasa kama ikitokea na wengine sasa hivi mfano labda kasida imeanza, anajua mfano wake labda wewe hapo unacheza na mtu wa chini, si ndio? Akaanza na mtu wa juu, afu wewe yaani mtu wa chini au mtu wa pili.
Inawezekana. Yule si anaanza juu. Wewe unafikiri ataanzaje? Atakurupuka tu. Kwa sababu yule anaanza na jawabu. Haanzi na kanuni. Yule sasa alioanza yule kaanza mtu wa vurugu. Sasa mimi naambia watu tulieni sasa. Sasa tulieni. Umeshanielewa? Unaenda sasa na kanuni. Unaenda na kanuni, unaenda na kanuni na kanuni. Usishindane na mtu yani kapiga makelele, usishindane naye. Umwezi. Utaumia bure.
Darsa ni darsa muhimu sana.
Kila darsa, kitu kinachoitwa darsa ni muhimu sana, ni ahamu. Na hakuna darsa nyepesi. Kila darsa ni nzito. Inahitaji dhamira, inahitaji ujasiri na inahitaji subra. Mnanielewa vizuri?
Naam.
Sasa kama kuna darsa ambayo inahitaji vitu hivyo muhimu sana, basi ni darsa hii ya makamati na Qur'an. Darsa hii inahitaji vitu hivyo yani mara nyingi zaidi. Kwa sababu nasemaje? Kama tutapitishana hapa kwa muda dakika 15 mpaka 20 mpaka 25, kila mtu fulana yake, shati lake, kanzu yake italoa jasho. Au nasema uongo? Kama tutapishana hapa aya moja tu ya Qur'ani kwa tajwidi, tukapitishana hapa kwa muda dakika 25 30, tunapita tunarudia tunapita, kila mtu shati hili litakuwa linanata huku nyuma majasho. Tofauti na fani nyingine yote. Kama tutasoma fiqh hapa, tunaweza tukasoma hata masaa 20, hakuna mtu atatoka jasho. Tutasoma hadithi masaa 20, hakuna mtu atatoka jasho, kila mtu atarelax. Lakini tukiingia hapa katika jambo hili, hapo kila mtu, na mkitoka hapo kila mtu ana flu, na mwingine kesho atamka na homa. Tumeelewana? Kwa maana hiyo darasa hii ni ngumu sana, inahitaji sana dhamira, inahitaji sana ujasiri na inahitaji sana subira. Lakini hii ni tarika. Kama ni tarika inahitaji sana tawadhu. Ile suala la mudarris anatangulia kufika alafu wanafunzi ndio wanafuatia, si vyema sana. Darasa hii ni ngumu sana, mnaweza mkaumia na msiipate, mkatoka patupu. Mnanielewa vizuri? Mnaweza mkaumia makoo yenu na msiambue kitu. Heshimuni sana wakati, muda. Kama muda wenu ni kuanza saa 4, darasa saa 4, basi ingieni wenyewe saa 4. Mwalimu akija saa 5, akija saa 6, hakuja kabisa, lakini nyinyi ingieni. Mnanielewa vizuri? Ni darasa ngumu sana, yaani inahitaji vitu vingi sana mpaka uipate, kwa sababu ina vitu nyeti. Mnanielewa vizuri? Sisi mnaona yani mpaka tumefikia hapa, msifikiri kwamba tumefanya kazi rahisi. Kazi ni ngumu tumefanya.
Na mpaka sasa bado tunasoma, mpaka sasa haijaisha. Kuna vipengele kadhaa tulivyofundishwa, tulivyoambiwa, bado hatujavimaliza. Tumeambiwa miaka hiyo na walimu wetu kina Sheikh Alhadi, lakini mpaka leo hatujafanya nini? Hatujavimaliza. Una kumbukumbu tu zile, unajua kwamba Sheikh ananiambia hivi hivi hivi, lakini unapambana kila siku ufiki. Sasa wewe utapata rahisi vipi? Mara moja tu chap, tayari kushakuwa mwimbaji, tayari kushakuwa msomaji tajwidi. Ni ngumu. Darasa za makamati ni ngumu kwa kweli, ni ngumu, zinahitaji sana dhamira, ujasiri na subra. Alafu mwisho kumalizia atawadhu. Jitahidini inshallah, na Mwenyezi Mungu atakuwafikisheni. Ni fani ambayo kwanza inakupa umaarufu haraka, ni rahisi kukutengenezea kitu kingine. Ukienda darasa yote ambayo ina mwanachuoni mkubwa bingwa, labda wa fiqh au sharia, umetoka hapa mathalan umeenda Kilwa, alafu wewe huna chochote unachoenda nacho kule, lakini unataka kwenda kusoma sharia, umenielewa eh? Lakini wewe una makamati, basi ukifanya masiara wale uliokuta utawapita. Ukifanya maskhara wale uliowakuta utafanya nini? Utawapita, kwa sababu shekhe atakupenda mno wewe. Unaona? Na katika safari zake anakushika mkono wewe, au sivyo? Wewe si qari bwana. Ukipewa mlango wa maulidi si unamwadhinisha shekhe, au sio? Shekhe katika hafla atakwenda na nani kama sio na wewe? Anakushika wewe mkono, anajua nikienda na huyu naenda na mwamba, hii ndio bakora kwenda nayo. Unaona? Wewe sasa msaidizi wa shekhe kule katika darasa, wewe baki hapo, utadarasisha watu, mimi naenda na huyu. Au unasema uongo? Mimi nakwenda na huyu. Nakuna shekhe wewe, mlango kuja kwa shekhe kakupa, umepiga watu, ni Qur'ani, shekhe kakupa. Sasa utachota wewe uchote. Sasa yani fani hii yani ndio funguo ya kufungulia mambo mengine. Nakwambia ni ujanja huu. Nakwambia ni ujanja. Lakini kusema mimi bwana. Haya. Unaona bwana eh. Ala, basi tena shamaliza.
Naam.
بنية القبول تيسير كل عسير كما جاء في الحبيب صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.